Watu saba wanaozaniwa kuendesha mauaji, uchuzi wa pombe kali na bangi hapa mjini Bukavu na kandokando, na pia wanaoweka vifaa vilivyoibwa hapa na pale, waliweza kuonyeshwa kwa liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi. Ni kamisa jimboni wa polisi Jean Bernard Bazenge ndiye aliweza kuwapeleka kunako ikulu ya liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini. Mabandia hao miongoni mwao munapatikana akina mama mmoja. Wanakuwa wakiendesha vitendo vya ukaidi hapa mjini Bukavu na katika tarafa mbalimbali za jimbo la Kivu ya Kusini. Wamoja walikamatwa tarehe 22 mwezi wa Aprili na wengine usiku wa tarehe 1 Mei mwaka huu. Wazaniwa kuwa wajambazi hao walisema ya kuwa wanakuwa na izine ama jengo moja kubwa ambako wanakuwa wakiendeshea kazi yao ya kutengeneza pombe kali sehemu za huko Kamituga ni jimboni Kivu ya Kusini. Wanasema ya kuwa pombe ambayo wanakuwa wakiyatengeneza yanakuwa kali zaidi kwa kuwa mnakuwa asilimia 42.8 ya percent ya alcohol. Ndiyo maana hapa mjini Bukavu siku kwa siku hali ya uporaji na mauaji yanakuwa yakiendeshwa. Kutokana na hiyo, ni watu 8 ndio waliweza kukamatwa katika njama hizo. Mmoja anapatikana kunako hospitali kuu ya Bukavu, mahali ambako anatolewa matibabu kwa kuwa wakati walikuwa wakisakwa na watu wanaohusika na usalama aliweza kuumia vikali. Liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi aliweza kusifu kazi inayoendeshwa na polisi ya jimbo la Kivu ya Kusini. Aliahidi kuweza kuunga mkono shughuli zote zinazotekelezwa kunako ofisi ya polisi, na aliweza kusema ya kuwa serikali itatumika katika lengo ya kuwagundua wale wakaidi ambao wanakuwa wakiyumbisha usalama. Alijulisha ya kuwa wale ambao waliweza kukamatwa watapelekwa nguvuni kwa kuweza kuangalia namna gani watafuatilia dosie za kwao. Jemadari wa polisi jimboni Kivu ya Kusini Jean Bernard Bazenge anaalika wakazi wa mji wa Bukavu na kando kando kutumika kwa mawasiliano na polisi ya taifa.